Karibu sana kwenye episode ya 25. Hii ndio final episode.
出院了吗？
Ndio episode ambayo inafunga ukurasa wa Sweet Kiss, na nina imani hata na mimi pia jamani, ninahitaji kupewa pongezi kwamba nimekufikisha mwisho kabisa wa season hii.
医生刚才
Basi mama mkwe alikwenda kumwona mkwewe, anasema jamani mama, nashukuru umekuja kuniona na mimi sasa nimepona tena, nimepona haraka sana. Basi wakati huu binti ana furaha kweli kweli, anamwambia leo najua kwamba tunaondoka pamoja. Akamwambia usiwe na haraka, tutaondoka tu. Basi kila mtu alikuwa na furaha, lakini basi unaweza kuona Madam Lina alimuita binti yake Mushen watangulie. Wakati huo basi kijana hakika sasa unaweza kuona hata ukimwangalia tu kweli tayari amekushapona, ana nguvu, ana afya kabisa. Ni episode ya 25, the final episode. Leo sasa tunashuhudia familia imeweza kukutana tena. Baba, mama pamoja na mwanae. Hii ni moment of happiness, ni wakati wa furaha. Hii inaweza kuwa ni happy ending pia, kwamba licha ya kutengana kwao kote, lakini basi mwishowe wamerudi kuwa pamoja tena. Unasema basi mzee anasema ukweli ni kwamba sijawahi kusahau kamwe chakula ukipendacho. Huyu Madam Lina alishangazwa sana kwamba meza ilikuwa imechafuka vyakula ambavyo yeye alikuwa anavipenda kweli miaka 20 iliyopita. Mzee leo akaamua kuingia jikoni akampikia mama na akamwandalia vizuri sana.
就留是何
Basi unaweza kuona binti akawa anachombeza chombeza.
一般的
Nyie mnaongea wenyewe tu, mnajuana nyie.
看爸。
Najua kama baba uko serious tena unampenda mama. Basi katika kutupiana utani wa hapa na pale unaweza kuona baba anavyompenda mwanae.
糖醋啊，
Anamwekekea tu nyama nini.
快！
Nyama zinawekwa kwenye chakula, mara anaongezewa, hajamaliza kula anaongezewa. Ni katika tu kumuonesha upendo mtoto wake. Basi waliketi siku ile mezani. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu season hii imeanza. Hakika hapa nafikiri hata na wewe unaona kwamba basi leo ndo kwa mara ya kwanza wamepata time ya kuweza kukaa au kuwa pamoja.
顺利归队，
Jamani, leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi na nilihitaji kuonana na nyinyi wote.
再 度道谢，我挺有感触的。
Na kwanza kabisa ninaguswa jinsi ambavyo mnafanya kazi kwa ushirikiano, na ukweli ni kwamba hapa mimi kazini sina muda mrefu sana.
队长的身份，
你这
Basi Mushen akauliza, labda captain unaacha kazi?
小林
Akasema ndio, sina siku nyingi nitaondoka. Basi akiwa amebaki pale akawa anaongea na vijana wake, akasema lakini vipi kuhusiana na Songmi pamoja na Jian
那
密找到了，
Ki, mdogo wake yani Jian Kai.
但现在他
Akamwambia ukweli ni kwamba nimekuwa nikifikiria juu ya jinsi ambavyo nawezaje kumwacha mdogo wangu kwenda peke yake, lakini nadhani hicho ni kitu ambacho hakitowezekana.
该放手。
Kwa hiyo lazima pia siwezi kumwacha peke yake, lazima niende naye.
工作有
Akamwambia lakini vipi, labda pengine captain utakuwa umepata hoteli nyingine yani ya kwenda kufanya kazi?
真的以为
Akasema ukweli ndio, unajua baada ya kufanya yale matangazo ambayo tuliyafanya hapa kuhusiana na mambo ya nguva sijui na nini, basi na mimi nimepata kazi.
钱内的
Watu wengine nao wanataka mtu ambaye anatokea katika timu ya nguva, timu nguva.
可惜看生
Kama unakumbuka wote walijipiga tattoo na watu wakapiga nao picha.
一千
Kwa hiyo sasa wamekuwa maarufu kweli kweli. Yaani wanatafutwa, kila mtu anataka apate angalau mtu mmoja katika hoteli hii ambaye na yeye ni timu nguva katika hii timu ya uokozi, ili akafanye kazi kwenye hoteli yake, wakiwa wanaamini kwamba atakuwa maarufu huko na biashara itakuwa nzuri.
会带海滩抽查。
对，
Basi wakiwa wanaendelea kupiga story, wakawa basi wanaachiwa maagizo kwamba huu ni wakati ambapo wanahitaji kupata captain mwingine. Basi unaweza kuona Jian Chi akamwambia Seda, wewe sasa utakuwa ni captain.
希望你能好，
Kwambia natumai kwamba utailinda hii beach vizuri kabisa na utafanya vizuri. Basi akasema ukweli nashukuru sana na mimi sitokuangusha, nitafanya kazi inavyotakiwa.
不会让你
Basi sasa Seda ndio captain. Sasa hivi hatuwezi na kumuita Jian Chi huyu msambaa pale Muheza Tanga kwamba eti yeye ndio captain, kwa sababu sasa ana sepa zake. Kwa hiyo basi siku hiyo ilikuwa hivyo, jioni ilibidi waende zao mahala fulani na waamue kusherehekea, kufurahia basi wakati waliowahi kuupata kuwa pamoja na captain wao mstaafu.
成万我队
Na basi wanamuaga, wanamwambia ukienda huko usisahau kuoa. Basi akasema na mimi pia nitahakikisha kwamba nitapata mke nipate na mtoto.
会收到我和他的喜帖的，
Basi unaweza kuona Songmi akasema nafikiri tutawatumia kadi ya mwaliko mje kwenye harusi.
都别
Wakati huo Chilo naye anacheka kwa utani.
我一下
Anasema jamani, mimi nikifikiria tulikuwa na captain mzuri, sasa anaondoka anatuacha, sasa itakuwaje jamani?
不满了。
Nashindwa hata kujikaza, najikuta tunalia jamani. Basi unaambiwa analia kama utani, basi wanacheka wenyewe. Na ilikuwa ni siku fulani vya furaha sana. Kila mmoja anapiga kinywaji design hiyo, wana furaha, wana enjoy, na basi ilikuwa ni moment yao katika kumwagaga tu mshikaji wao. Basi unaweza kuona upande wa pili Jian Kai naye pia alikuwa anaandaa cocktail, wakaanza kumshangilia Jian Kai, Jian Kai, Jian Kai. Hatimaye basi kijana alikuwa ameandaa cocktail kwa ajili ya wote, ili katika kutengeneza kitu cha kuaga. Akisema jamani, nimewatengenezea cocktail kali nzuri sana.
Hebu kila mmoja achukue glasi yake aonje. Basi kila mmoja alichukua glasi yake na basi wanajaribu kuonja kile ambacho Jiang Kai ametengeneza kwa ajili yao. Jamani, mnaonaje? Ina ladha nzuri eh? Kila mmoja anamuuliza. Basi anasema ni kweli bana, umetengeneza kitu kizuri sana. Basi wakati huo huo Mushin akamwambia Jiang Kai, ukweli ni kwamba kazi yako ni nzuri sana na mimi naomba tugonge cheers. Wakagonga cheers. Basi unaweza kuona kila mtu anatabasamu, yani mambo safi kabisa. Jianzie, hakikisha kwamba utaenda kuishi kwa furaha sana na mdogo wako Jiang Kai. Akamwambia hakuna shida. Basi wanagonga cheers, wako happy kinoma. Siku hiyo ilikuwa ni siku kama party fulani vya kuagana, ya kupiana kwa heri na mambo kama hayo. Na yeye alimtakia kila laheri akimwambia fanya vyovyote unavyoweza uweze basi kupata kile ulichokusudia, utimize lengo lako. Basi unaweza kuona Kajimi nako kako pale kanafurahi pamoja na wao. Ilikuwa ni siku ya furaha sana. Basi waligonga cheers na usiku ulipopita namna hiyo, naweza kusema basi ikawa ni siku ambayo itakuwa ni ya kukumbukwa. Binti alirudishwa baadaye na Seda akiwa amelewa kwelikweli. Kumbuka nyumbani sasa kuna Madam Helen, mama yake mzazi. Kwa hiyo mambo si mabaya tena. Mama alimpokea binti yake na akamwandalia kitanda mara moja kwa ajili ya kupumzika.
先休息一下吧。
Haya, pumzika eh.
妈，
Basi binti amelewa kinoma, anamwambia mama, leo ni siku ambayo mimi nina furaha sana.
开心，
Akamwambia ninajua binti yangu kwamba una furaha sana, lakini pumzika basi. Sasa madam, acha tu nikusaidie kutandika.
不用给我就继续
Hapana, hapana, hapana kaka. Hapana, hapana mwanangu. Mimi niko hapa, nafikiri nimesharudi, nitafanya kazi kama jukumu la mama.
啊，拜拜。
Basi kijana baada ya kusikia hivyo akaelewa kwamba kweli nyumba sasa, mwenye nyumba amerejea. Basi hapo unaweza kuona binti anapewa huduma nzuri kabisa na mama yake, ana furaha kwelikweli. Mama anampatia mdoli wake. Wale mabinti ambao mnapenda kulala na midoli, hebu tufahamiane hapo chini kwenye comment, andika kama kweli na wewe pia ukilala na mdoli basi unapata usingizi. Wengine wakilala na midoli usiku wanaota. Sasa tazama hapa ni pale hotelini. Basi ilibidi mkuu wa idara Mr.
好救生队啊，这边
Shen, ambaye sasa tumempachika jina la utani Mzee Shirima, ilibidi basi abandike tangazo jipya ambalo linatafuta rescue team mpya, yani watu wapya wa kujiunga katika timu ya uokozi.
练得不错，先准备。
Basi tazama hapa, Seda alimfuata, Moshin alimfuata Seda akamwambia hebu njoo nikwambie kuna kitu muhimu sana nataka nikueleze. Wakati huo basi upande wa kule, upande wa pili kule Shilo anaendelea kuandikisha majina ya wageni.
西达，让我收到催教
Akamwambia Seda, jana Profesa Q alinipigia simu kuhusiana na ule utafiti juu ya mambo ambayo ameyafanya.
水手
Kumbuka vile vitu nilivyovituma. Anasema profesa amepata majibu ya vile vitu nilivyompa na kuchunguza kwamba baba yako amefahamika kwamba alikuwaga ni baharia na baba yako yupo na inasemekana kwamba anaishi yuko na mama yako na ni kwamba ni watu wanaopendana sana, na ukweli ni kwamba waliwahi kuondoka lakini baadaye wakarudi kuishi China.
船医还认识，在一次被你妈救手，到国内就结水手术啊，在几年
Kwa hiyo ukweli ni kwamba imepita miaka mingi, lakini ukweli baba yako yupo. Akamwambia ukweli muda haujapita sana.
边陲的，
Nimeambiwa wanaishi katika kijiji kinaitwa Lishiu. Lishiu.
竟然有了这条
Akamwambia labda pengine hicho kijiji unakifahamu, kama vipi twende tukawatafute. Akasema lakini hapa inabidi nimalizane kwanza na mambo ya kuwaandikisha wageni.
事情，
Akamwambia hapana, usiwe na shaka, Yoki pamoja na Shilo watafanya hiyo kazi.
行啦，
Kwa hiyo binti akawa amejitolea kwamba atamsindikiza mshikaji ili kusudi aweze kwenda kuitafuta historia ya kuifahamu familia yake. Kumbuka tangu alipoendaga katika kile kituo cha watoto yatima hajawahi kupata mpaka leo kujua kuhusiana na familia yake.
上车吧。
Basi binti alikwenda nyumbani akachukua gari lao na ndio basi amempakia kijana. Wanaelekea sasa kwenye hicho kijiji ambacho kinaitwa Lishiu ili aweze kwenda basi kwa namna moja au nyingine kuona kama ikiwa basi wanaweza wakafanikiwa kumpata baba yake na huyu kijana. Basi safari ilifungwa na hatimaye wakawa wamefika katika hicho kijiji. Kufika mahala fulani kabidi wapaki gari. Sasa ni muda ambao inabidi washuke ili waanze kutembea, manake hapo sasa unajuaga tena mambo ya vijijini. Kuna sehemu unakwenda, kumradhi, inafika mahala fulani barabara inaishia hapo, inabidi ushuke sasa mwanze kutembea, ama baskeli ama pikipiki, lakini sasa inabidi watembee. Akamwambia inabidi tutembee tuvuke hapa. Akamwambia sawa, nafikiri kijiji hichi kiko karibu tu, hakiko mbali, kwa hiyo inabidi tuliache gari hapa tuondoke. Basi walianza kutembea taratibu, wakawa sasa wanavuka katikati ya pori. Tazama kuna pori hapa, ilibidi watafute njia ya kuvuka katikati ya pori ili watokee upande wa pili kuelekea sasa kijiji cha Lishiu. Manake tayari wameshafika, lakini inabidi sasa watembee taratibu kuelekea katika kijiji chenyewe. Hatimaye basi wanafika katika hicho kijiji. Kama ambavyo unaweza kuona walitokea upande wa pili katika kijiji ambacho sasa nimekuambia kinaitwa Lishiu. Binti naye alifurahi sana, lakini kijana alipokuwa amesimama pale, kuna kitu fulani ambacho kinakuwa kama hisia. Akafumba macho yake, akaanza kupata hisia za namna fulani. Inaonekana kama kuna hisia ambazo zinarejea katika akili yake. Anamwambia ukweli ni kwamba hapa napata hisia, pana harufu fulani hivi, marashi kama yale ambayo nilikuwa nikiyapata kuyaona katika ndoto yangu. Basi anamwambia tuendelee kutembea. Hii ni kuashiria kwamba wamefika katika eneo ambalo ndo lenyewe. Basi waliingia katika kijiji cha Lishiu, wanaanza kutembea taratibu. Unaweza kuona ni eneo ambalo kwa hakika lina mazingira mazuri sana. Kijiji ambacho kuna uwezekano basi ndipo familia ambayo wazazi wa kijana Seda wanakopatikana. Nafikiri wote tuliona hii sehemu kuna picha ambayo tuliona, yani majani mengi hivi kama garden hivi, wamepiga picha mtu na mumewe.
在这
Inawezekana pengine ndio hapa. Binti anamwambia hapa pana milima milima na majani mazuri sana, mazingira ni mazuri kweli kweli.
气，我有种
Basi unaweza kuona wakiendelea kupiga story. Nafikiri ni hapa. Wengi tuliona kuna sehemu inafanana hivi hivi katika ile picha. Wamepiga watu fulani picha katikati kwenye garden kubwa kabisa.
让人很自在，
Kijana anasema inanifanya nijisikie comfortable sana nikiwa sehemu kama hii ambayo ina hali ya hewa design hii, yani najisikia vizuri kabisa.
种温。
Ni sehemu ambayo imejaa maajabu yake.
是 因为快要见到。
Akisema labda pengine kutokana na kwamba huenda unakwenda sasa kuwaona familia yako hivi punde. Basi kijana akamwambia labda kweli pengine. Basi wakiwa wameendelea kushangaa shangaa wakati huo,
哎，西达，你看那边有人。
binti akamwambia hebu tazama pale, naona kuna kama wanakijiji wako pale. Kwa nini tusisogee pale kwenda kuongea nao? Basi wakaanza kutembea taratibu kuwafuata. Hatimaye waliwaonesha picha wale wanakijiji.
那就是安医生，
Basi wale jamaa wakasema huyu anaitwa Dr. Ann.
我们
Alikuwa ni dokta fulani ambaye mzuri sana katika kutibu watu kwa kutumia mitishamba.
在生前关的地
Lakini ukweli ni kwamba alikuwa ameoa na mke wake aliwahi kufariki. Sasa ukweli ni kwamba tulizoea kumuona mumewe alikuwa anawatibu tibu watu hapa
在这里，
那
kijijini, lakini baada ya hapo hatukumuona tena.
可以带我，
Wakasema lakini labda pengine mnaweza kutuelekeza wanaishi wapi.
安医生跟
Wale wanakijiji wakawaambia kwamba hawa watu walikuwaga hapa lakini hawapogo tena. Basi kijana aliposikia hiyo kitu hakika ilimkata sana.
他很有可能。
Binti akamwambia huyu anaitwa Seda na huyu ndiyo mtoto wa huyo Dr.
那你能多告诉？
Ann. Labda pengine mnaweza kutuambia zaidi kwa undani kuhusiana na huyo Dr.
安医生的
Ann. Wakasema, wakaanza kumuuliza kijana, wewe ndio mtoto wa kiume wa huyo Dr. Ann? Wakasema ndio.
好人在 的时候，
Basi wakaanza kumpa sifa za baba yake. I said Dr. Ann alikuwa mtu mzuri sana.
一直
Alikuwa anawalinda na kuwatunza wanakijiji. Kila mtu alikuwa anatibiwa na Dr. Ann. Yaani yule dokta alikuwa anawatibu watu na hawachaji chochote.
他们夫妻
Yeye na mke wake walikuwa wanapenda kuishi, hawataki umaarufu. Yaani wanaishi maisha ya kawaida. Na walikuwa wanapenda sana kuja katika ile eneo. Basi binti akawa anamwangalia kijana jinsi anavyosikiliza akipewa sifa za wazazi wake. Basi alipomwangalia yule binti akamwambia, inaonekana kama wazazi wangu walikuwa ni watu wazuri, wanapenda kuwasaidia watu wengine.
身体一直都不好。
Sasa akasimuliwa kwamba mama yako siku moja aliugua tu, alipata ugonjwa, na baba yako licha ya kwamba alikuwa daktari alijitahidi sana kumwagua, lakini licha ya kwamba alikuwa na uwezo wa kuwatibu watu wengine alishindwa kuokoa maisha ya mke wake mwenyewe. Na basi mama yako alifariki. Alienda kumzika, anamwambia baba yako alikwenda kumzika mama yako, na mara zote alikuwa katika hali ya huzuni sana. Na baada ya hapo unaweza kuona anasema mara kwa mara alikuwa akienda kulitembelea kaburi la mkewe. Na huyu dokta baada ya yani siku chache kupita, yani baada ya kipindi cha muda mfupi kwenda kwenda akiwa anaonekana na kwenda pale na kuondoka na kwenda pale na kuondoka, ikafikia kipindi fulani akatoweka kabisa, hakuwahi kuonekana. Na watu wanahisi labda pengine ni kutokana na hali ya msongo wa mawazo, lakini ni mtu ambaye inasemekana alikuwa anampenda sana mkewe, yani kwa kiwango ambacho hata watu wengine wanashangaa kwamba ni kwa nini dokta haonekani. Kwa hiyo ukweli ni kwamba dokta hajawahi kuonekana tena na haijulikani kwamba na yeye yuko hai au basi na yeye labda pengine atakuwa ashafariki. Kwa hiyo hii basi waliposimuliwa siku hiyo, kijana alijaa na huzuni sana. Lakini wale wanakijiji wakamwambia, kwa kuwa umeshafika hapa kijijini, tutakupeleka tukakuoneshe nyumba ambayo huyo baba yako alikuwa anaishi yeye pamoja na mkewe. Basi kijana akapelekwa mpaka katika nyumba fulani, akaambiwa hapa ndipo ambapo basi wazazi wako walikuwa wanaishi.
哎，不用这么。
Haya, mnaweza kwenda kama mkitaka, sisi tunaendelea na shughuli zetu. Tazama jinsi ambavyo kijana ana bahati, yani siku ile ile amepelekwa, ameweza kujua mpaka nyumba ambayo wazazi wake walikuwa wanaishi. Basi aliingia pale ndani, tazama jinsi ambavyo panafanana. Kijana alipoingia basi pale ndani alianza kushangaa shangaa mazingira na jinsi ambavyo panafanana.
Ukiangalia jinsi ambavyo pako unaweza kuona kabisa kweli ni nyumba ambayo basi ni imekaa kidaktari daktari. Lakini basi pale chini palikuwa na kama mkebe fulani, ni mkebe wa aina fulani kama wa mbao hivi. Ilibidi binti amuite Seda. Akamwambia Seda, kuna kitu ambacho nimekipata hapa. Akamwambia unakumbuka mara ya mwisho tulipoenda katika kile kituo cha watoto yatima, kuna funguo fulani ambayo tulipewa. Huenda labda pengine ile funguo inafungua haka kaboksi. Basi ilibidi kijana kuanza kujiongeza. Mara moja ilibidi kutoa funguo ambayo alikuwa ameichukua kwenye kile kituo cha watoto yatima na kujaribu basi ikiwa ile funguo inaweza ikafungua katika kale kaboksi. Na mara moja basi kale kaboksi kakafunguka. Ndani mule kulikuwa na shajara, diary, ambayo inaonekana imetunza kumbukumbu muhimu ambazo zinaweza kuwa zinahusiana na Dr. Ann. Basi binti akaanza kumuuliza, labda pengine unadhani hii itakuwa ni diary ya baba yako? Kijana akawa sasa yuko busy, anataka kuelewa ni nini kiko ndani ya hiyo diary. Ilibidi kwenda kuketi taratibu, sasa anataka kuanza kusoma. Akakuta maandiko yanasema Februari 8 palikuwa na mvua fulani hivi ya barafu.
加
Siku hiyo kwa bahati mbaya baharini kuliko kumechafuka sana.
知识
Na huyu baharia anasema nilipoingia baharini nilikutana na kiumbe ambacho ni nguva, mwanamke mrembo sana ambaye nusu alikuwa binadamu nusu alikuwa mtu.
会的生物将我10月
Tarehe 19 Oktoba nilikutana tena na huyu mwanamke, na nilipomwangalia katika macho yake, macho yake yalikuwa ni mazuri sana na yalikuwa ni kama macho ya mwanamke ambaye nishawahi kumuona hapo kabla na ninayakumbuka.
同很特别的女孩，很美。的第 一眼相识，
Imekuwa kama vile mtu ambaye niliwahi kukutana naye. Basi hii maana yake ni kwamba anamaanisha kwamba mama yake na Seda alikuwaga kweli ni nguva.
我向她介绍我的
Anasema basi siku hiyo nilijitambulisha kwa mwanamke huyu.
着
Ni mwanamke ambaye alikuwa mara kwa mara anasikiliza sana unapozungumza.
他的双眸里。
Ni mtu ambaye macho yake yanatakata, yani anang'ara. Na ni mtu ambaye ukimwangalia unaona kabisa roho yake ni roho safi, yani moyo wake moyo safi. Anasema ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani, hapendi shari. Basi huyu mzee inavyoonekana aliandika jinsi alivyokutanaga na mama yake na Seda. Na baada ya kuandika ile historia, basi akaweka kile kidari ndani ya kaboksi, na baada ya kuweka ndani ya kaboksi, basi tunaona moja kwa moja huyu mzee alikafunga kale kaboksi maalumu kabisa, akiwa anajua kwamba baada ya hapo labda pengine hatopata tena muda wa kuja kukasoma. Ilikuwa labda pengine amekaacha mahususi, huwezi jua, labda kulingana na mambo aliyoyakusudia, labda kwa ajili ya mwanae na mambo kama hayo. Basi kijana alipojaribu kufungua fungua, anakuja anagundua kwamba katika kale kaboksi, I mean kale kadari, kanaonekana kwamba kuna kurasa fulani ambazo zimemiss katika ile shajara. Maanake unaona kuna baadhi ya karatasi ambazo zimeondolewa. Basi ilibidi taratibu kuifunga ile shajara. Hii yote basi amepata kuiona kama kumbukumbu ndani ya muda mfupi. Anaambiwa Seda.
是不是往
Basi kijana akaanza kusema unaona, kumbe basi tumekuja, lakini bado tena tumekuja hatukufanikiwa kuona kila kitu, na hasa pia tumepata kweli mahali ambapo baba alikuwa anaishi, lakini kumbe tumeweza kujua pia kuhusiana na mama
找到了大海？
是不是这么重要吗？
yangu, lakini hatukuweza kuwakuta. Basi binti anamwambia kumbe mama yako kweli alikuwa nguva.
是不是叫人吗？
Basi akamwambia lakini mara zote ulikuwa ukitaka kujua kama ni hivyo.
你是不是
Akamwambia ndio. Basi kumbe wewe na wewe ni mtoto wa nguva, yani ni Prince Mermaid, kwamba wewe ni mtoto wa nguva, ni mtoto ambaye unazaliwa na nguva.
的
Akamwambia lakini ukimwangalia baba yako jinsi alivyo, inaonekana kumbe baba yako alikuwa mtu mwema sana, amewasaidia watu wengi sana.
医生？这就是
Sasa kwa nini basi inaonekana wewe umechukua utu na wema wa baba yako, yani ndio maana una roho nzuri.
对的力量来
Akamwambia ndio maana hata hivyo pia na mimi basi nimejiunga katika timu ya watu ya uokozi.
叫人的名
Ningependa pia kuendeleza sifa ya baba ili niendelee pia kutengeneza jina lake.
字，尊重。
对
Akamwambia basi na mimi nafurahi kusikia hivyo.
啊。
Nafikiri ni kitu kizuri sana, uko smart sana. Sasa tazama kijana, kuna namna yani ana uwezo wa kusikia vitu ambavyo saa zingine binadamu wa kawaida ni ngumu kuelewa au kusikia kwa haraka. Kuna sauti fulani ambayo ilikuwa inamuumiza sana katika masikio, na sasa akaanza kujiuliza ni kitu gani. Kuangalia juu namna hii, anakuja kugundua kwamba pale palikuwa na kama mwamba hivi, kipande cha mwamba hivi ambacho basi kilikuwa kinadondoka. Basi ilibidi kumvuta yule mwanamke au binti yule mpenzi wake, ilibidi kumvuta kando. Tazama hapa palikuwa panadondoka mawe, na wao walikuwa wameenda juu mlimani huko. Sasa hii ni ile sehemu ambayo walikuwa wanaondoka, yani ile sehemu ambayo mara ya kwanza walikuwa wanavuka kuelekea katika kijiji kile, lakini sasa wanarudi sasa kutoka katika kile kijiji, wanarudi sasa kuelekea nyumbani mjini.
刚才发还好，
Binti alipofika barabarani akaanza kumsemesha kijana, akamwambia wewe subiri nikwambie.
妖人的第六感才这么准。
Unajua kwamba viumbe wale nguva ndio wana uwezo kama wa kwako. Yaani kuna namna ambavyo wana uwezo wa kusikia kuliko binadamu wa kawaida. Akamwambia lakini mbona unapenda sana kuniita kama mimi ni nguva na vitu kama hivyo? Akamwambia lakini hata kama ukiwa hivyo mimi bado nitakupenda tu. Basi kijana akafurahi kweli kweli. Wakaanza sasa kufanyiana masiara na utani nini. Binti anamwangalia kijana na anamfurahia sana. Unaweza kuona basi jinsi ambavyo wanapendana. Kama kawaida ni kupeana tu ma sweet kiss. Ma sweet kiss. Muda wote ni kupeana ma sweet kiss na mambo kama hayo. Asante sana kwamba bado unaendelea kuifuatilia. Acha sasa hivi basi nikuombe tena kwa mara nyingine, ikiwa basi bado unaendelea kuitazama hii popote pale ulipo, hebu fanya vyovyote unavyoweza. Hakikisha basi mtazamaji unabonyeza subscribe. Bonyeza subscribe katika channel hii. Hakikisha unafanya jambo moja tu kwa ajili yangu siku ya leo. Ninajua kwamba wewe ni moja kati ya shabiki namba moja wa channel hii na umekuwa pamoja na mimi mara nyingi, lakini hebu leo bonyeza subscribe. Basi unaweza kuona kijana akiwa pamoja na binti walikuwa wanaendelea kuoneshiana mahaba. Ni mazingira ambayo unaweza kuona mazingira mazuri sana yalikuwa yakiwafanya hata wao wenyewe basi kuendelea kuenjoy kuwa pamoja wakiwa wanaendelea kupambana pambana, kusakasaka kupata ukweli juu ya mambo. Basi walipoingia katika gari, kijana anamshika mkono na nafikiri alikuwa na mambo mengi ya kumwambia, hususan ukizingatia kwamba tangu basi walipokuwa pamoja yako mambo mengi ambayo wamepata kuyafanya, na hii basi inamfanya kijana aone katika maisha yake hakuwahi kupata mtu kama huyu, kwa sababu hii ndio mara ya kwanza amepata mtu ambaye anamuonesha mapenzi kwa design hii.
的地方，愿意陪你，
Basi binti anamwambia hakika mimi nitakuwa na wewe wakati wote, nitakufanyia kila kitu ambacho kitakufanya ufurahi.
我一定要
Anamwambia basi kuna ujumbe ambao ulikuwa umeingia katika simu.
造人成功了。
Ujumbe huu ulikuwa umetoka moja kwa moja kwa Madam Helen.
那教人的助用你了，
Madam Helen ni mjamzito, yeye na mume wake wamepata
海伦姐，
mtoto. Yani Madam Helen sio wamepata mtoto. Yani Madam Helen ni mjamzito.
当然，
Kwa hiyo mume ameweza kumfanya mkewe kushika mimba.
恭喜
Unakumbuka mjadala mkubwa ambao ulikuwa katika episodi za nyuma, mwanamke alikuwa amechepuka na akawa ameamua kwamba wataachana yeye na mumewe eti kwa sababu mumewe ameshindwa kumpatia mtoto. Kwa sasa amefanikiwa sasa mwanaume kwamba sasa yule Madam Helen ni mjamzito.
在想等守护，
Kwa hiyo basi binti akawa anamwambia nafikiri itakuwa vizuri sana labda pengine tupate pia muda kwenda kuwatembelea, itakuwa ni jambo zuri kabisa. Akamwambia lakini hebu subiri kidogo.
再跟我求
Au labda pengine na wewe unataka kunipropose nini? Akamwambia hapana, bado ni mapema sana. Lakini wakati wakiwa ndani ya gari kuna mzee mmoja ambaye tunamuona anatokea kwa nyuma kule.
简
Sasa sijui huyu mzee ni nani. Sasa hapa tazama, binti akawa anamwambia nafikiri huhitaji hata kunitafutia sijui pete ya silver, sijui pete ya madini ya almasi.
过，
Hapana, hakuna haja kama hiyo. Akamwambia labda pengine unahitaji tu pete ya kawaida.
不过
Mimi napenda vitu simple. Tunamwona kuna huyu mzee anatokea kule upande wa pili wa barabara, anakuja huku kwa ambako gari lipo. Sasa sijui mzee ni nani. Kwa hiyo basi hapa kijana akatoa zawadi ya bracelet, akawa amemvalisha binti kama zawadi. Hakika tangu walipowahi kukutana basi kijana hajawahi kumpatia binti huyu zawadi yoyote, lakini leo basi aliamua kumpatia zawadi, akawa amemvalisha bracelet. Ni bracelet nzuri sana, unaweza kuona ina kama kijidani fulani hivi ambacho kimechora kama nguva. Akasema ukweli ni kwamba endelea kuwa karibu na mimi, princess wangu, Princess Nguva. Basi binti anafurahi kweli, anasema hakika maisha yetu ya baadaye yatakuwa safi sana.
我 一直相
Moyoni anasema kila wakati nilikuwa nikiamini kwamba labda pengine basi Mungu atatusaidia na hatimaye nimeweza kupata kile ambacho nilikuwa nakitarajia.
将原本平行，
Basi upande huu tunaona kuna mshua mmoja hivi anakuja mdogo mdogo.
真是
Hii kofia kama tuliiona awali katikati ya lile kundi la wale wanakijiji, lakini sasa hatukujua yule mtu ni nani.
我们两个。
Labda pengine kabla sinema hii haijaisha tutapata ukweli kwamba huyu anayekuja ni nani. Basi wakiwa wanaendelea kuwa wameshikana namna hiyo, tunaona basi binti naye alikuwa anajiandaa ili wapate kuondoka.
有空再来看我们的啊。
Naona mnaondoka, hamkupata muda kabisa eh? Kwaherini, kwaherini. Haya, tutaonana, tutaonana. Basi binti aliwasha gari na gari ikawa imeondoka namna hiyo. Taratibu gari inasepa zake. Basi mzee huyu ndio tunamwona anatoa kofia akiwa pamoja na wale wanakijiji wengine. Sura tunaiona ni baba yake kabisa na Seda. Swali ni moja tu, huyu ndo Dr. Ann. Kwa nini basi hakuamua kuwa na mwanae? Wenzake wakaanza kumuuliza kwa nini ukutaka mtoto wako akutambue na wakati ni mtoto wako kabisa wa kukuzaa. Huyu ndo baharia mwenyewe sasa, baba yake na Seda kabisa, yule aliyoacha ile diary na mambo kama hayo. Akasema mimi sikuhitaji mwanangu anifahamu kwa sababu nataka aendelee kuishi maisha yake akiwa anaamini hivyo alivyo tayari amekamilika.
kwa sababu tayari mimi na yeye tulitengana kwa muda mrefu, hakuna sababu ya kuendelea kumfanya apate uchungu na wala sioni sababu ya kwa nini niungane naye. Sijui kama sababu zake zina mashiko, lakini hapa unaona hapa mwishoni subtitle unazoziona hapa ni wimbo, sio subtitle za wanavyoongea, ni wimbo. Na tunakumbushwa kwamba wakati ule walipokuwa wamekwenda kule kijijini walipokelewa na wanakijiji kadhaa. Huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa pale kijijini. Tazama, tulikuwa tunaonyeshwa kama blurry, hatuoni vizuri. Huyu mzee yule pale alikuwa amesimama pale pembeni na alikuwa anampiga jicho kabisa mtoto wake. Unamwona yule pale anashikashika kofia ile, alikuwa anajificha ficha uso wake. Sasa ajabu ni kwamba wanakijiji walikuwa wanampatia historia kijana yani mtoto wake, lakini hawakutaka kumwambia kama baba yake ni huyu. Sasa sijui ni kwa nini, na nakumbuka walimwambia kwamba baba yako mara kwa mara alikuwa anachagua kuishi maisha ambayo hakutaka kabisa mambo ya umaarufu na vitu kama hivyo. Hatimaye basi tunarudi mpaka Summer Resort, ni ile hoteli ambayo basi mambo kama kawaida yanaendelea kule kwa mzee Shirima. Leo sasa unaweza kuona kijana Seda, yeye ndo captain. Kumbuka sasa tayari Jianchi msamba wetu ile Muhamadi tayari ameshahama mji, ameenda kwenye mji mwingine, yeye pamoja na mpenzi wake. Kama tunakumbuka mpenzi wake anaitwa Songmi, wamehama pamoja na Jiankai. Wamehama pamoja na wameelekea tena katika mji mwingine, wameenda kufanya kazi kwingine kabisa. Kwa hivyo sasa hivi mtu ambaye anafahamika zaidi hapa kama captain ni Seda. Tazama shughuli zake jinsi ambavyo alikuwa akizifanya mara kwa mara, na watu walikuwa wanamkubali sana kwa jinsi ambavyo alikuwa akiwasaidia watu, anaokoa watu na mambo kama hayo. Wakina Shilo, umeona bwana, shughuli zilikuwa zinaendelea kama kawaida, na kundi lile lote ambalo liliachwa bado liko pale kama kawaida. Mwanzoni kundi lilikuwa na watu wengi kidogo, palikuwa na Captain Jianchi, kulikuwa kuna Seda, kulikuwa kuna Mengyoki, Mushin, Shilo, lakini sasa hivi sasa kundi limepungua kidogo. Kama kawaida, kama unavyoweza kuona Jimmy akimwona Seda anafoka kweli. Haya, twende Jimmy ukanioneshe nguva. Basi kakiambiwa hivyo kanakimbia kanaenda kumuonesha kile ambacho labda kameona. Ndivyo ambavyo basi tumemaliza season hii. Asante sana kwa time yako. Nimetumia muda wangu taratibu kabisa kuifasiri season hii kwa lugha fasaha kabisa ya Kiswahili. Nami nina imani na mimi kwamba basi umeenjoy na mambo yote ambayo basi umeweza kuyaona katika season hii, hakika utakuwa umeyafurahia sana. Nami pia naamini kwamba basi kama utakuwa umeifuatilia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, yako mambo mengi ambayo basi utakuwa umeenjoy. Na mimi nakukaribisha, endelea kufuatilia season zangu mpya. Mara nyingi huwa nakupostia, nikiposti season kwenye YouTube, mara nyingi pia huwa natangaza kwamba jamani, utapata kazi zangu wapi. Kwa mfano mara nyingi huwa naweka namba yangu ya WhatsApp. Mara nyingi pia huwa nawatangazia season mpya ambazo huwa zinatoka. Kwa mfano hii hapa ni season mpya kabisa, inaitwa Flower of Evil. Hii ni season mpya ya mwaka 2024, na nataka niwaambie kwamba ni mimi tu ninayo. Na yani sasa hivi ninavyokuongelesha tayari imekamilika, imekwisha tafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, na cha ajabu nikwambie bado haijasambaa popote. Mimi mwenyewe sijaisambaza popote. Nitaendelea kuiuza moja kwa moja. Kama unahitaji basi wasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp ili uweze basi kuenjoy kuitazama Flower of Evil. Ni moja kati ya season ambayo ndani yake imejaa matukio yenye kusisimua sana. Lakini nikushukuru, nikikuomba pia kwamba jitahidi basi kama tunamalizia namna hii, hebu kama umefurahi kuangalia episode ya kwanza mpaka ya mwisho, subscribe basi, subscribe namna hii. Unapo subscribe na mimi pia ninapata familia ya watu wengi zaidi katika channel na mambo yanakuwa murwa kabisa kabisa, familia yetu inazidi kuongezeka. Angalia hapo katika description utapata basi nimekuwekea linki ya season mpya, lakini vile vile utapata pia social media zangu zote, unaweza kunifollow huko moja kwa moja.